Kitu cha kwanza na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya nilokuwa nayo na mpaka hapa nilipofikia. Lakini tumesikitishwa na mechi iliyopita, sababu kwenye mipango yetu tuwaga tunategemea tupate matokeo kwenye mechi zetu za nyumbani, then baadaye tukatafute pointi hata ngapi nje ili tuchanganye na pointi za nyumbani tuweze kusonga mbele. Lakini kwa mechi yetu ya kwanza tumepoteza, nadhani kila mtu kaona, na kupoteza mechi ile ina maana kama vile imetustua, kwa sababu mara nyingi kupoteza mechi hapa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo katika hilo tumesikitishwa, lakini wanasema safari bado ndefu, sababu kwenye makundi kila timu inacheza mechi sita, mechi tatu nyumbani, mechi tatu ugenini. Kwa hiyo baada ya kupoteza mechi ile tumeanza mikakati ya kujiandaa kwa mechi inayofuata ambayo tutacheza tarehe 30 kule Mali. Kwa hiyo hiyo ni kama fainali kwetu, na kwa upande fulani na ndio mechi ambayo tutaitolea macho sana ili tulipize pointi ambazo tulizopoteza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mi niwaambie wana Simba, kila mwana Simba kwa imani yake, kwa upande wake amuombe Mwenyezi Mungu wake. Swala la kulaumu wachezaji, swala la kulaumu mwalimu sio funzo la kuwafanya wale wafanye vizuri. Lakini unapowasupport ina maana na wao wanaona kweli hao watu wana support na sisi tuongeze nguvu tuweze kufanya vizuri. Tumeona kuna mambo mengi, golikipa wetu mpaka akaandika message ya kushangazwa na kusikitishwa kwamba kuna watu wanamtukana, wanamuongelea maneno ya kashfa. Sio kitu sahihi, kwa sababu yeye ni binadamu na tumeona goli alilofungwa. Sio goli kwamba yeye kafanya uzembe kajifungisha, hapana, alikuwa tayari kucheza mpira, then jamaa alipopiga kuna mtu amemgonga, amempoteza timing, limeingia goli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, kama naitakia mema klabu yako, wakati huu na ndo wakati sasa wa kuonesha mapenzi yako kwenye klabu yako, kuiombea dua na kuomba kila jambo la heri ili tuweze kufanya vizuri kwenye mechi ijayo.
Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Simba ni mchezo wa tatu sasa wa kimataifa inashindwa kupata alama Benjamin Mkapa. Pengine kuna namna sababu za nje ya uwanja zinachangia Simba kuto kufanya vizuri ndani ya dimba lake la nyumbani alilolizoea. Ninyi mnapokeaje maneno haya ama mkiyasikia mnayatazama kwa mtazamo upi?
Sipendi sana kuona watu wakiamini sana imani hiyo, kwa sababu kama imani hiyo ingekuwa ndo kubwa zaidi, nadhani timu yetu ingeajiri waganga zaidi kuliko hata wachezaji. Timu yetu ingeajiri mashehe au wanani wengi kuliko hata wachezaji, ili waje kufanya dua ya mambo ya uganga, au mtu aje na matunguli, au mtu aje na nini. Lakini timu yetu tumeamini ikisajili vizuri tutafanya vizuri. Timu yetu tumeamini benchi la ufundi likienda vizuri itafanya vizuri. Kwenye nafasi hiyo benchi letu la ufundi limetimia, na mwisho juzi tu hapa tumeona baada ya kuondoka mwalimu Fadlu akaletwa mwalimu ambaye yuko sasa hivi. Kila mwana Simba akasifia yule mwalimu ubora wake. Na wachezaji walosajiliwa hamna mwana Simba ambaye alikuwa analeta doubt kwenye usajili ambao uliokuwepo. Kila mtu leo anamsifia Rushine De Reuck, kila mtu leo anamsifia Wilson Nangu, kila mtu leo anamsifia Mligo, watu walikuwa wanamsifia Yakubu Suleiman na walikuwa wanamtamani aje kwenye timu yetu ndio golikipa. Lakini cha kushangaza zaidi, baada ya kupoteza game juzi, maneno mengi sana yanakuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo Simba turudi kwenye mpira, tuache tamaduni za watu wengine ambao wana imani mpaka then wanahama uwanja. Sio kuhama uwanja ndio wanapata matokeo. Sema umeandaaje timu yako ili uweze kupata matokeo. Tumeona wenzetu wamecheza mechi, wamepambana, wamejitoa na wamepata matokeo. Lakini sio kwa sababu eti ya mambo mengine. Hizo imani mimi naomba tuziweke pembeni. Tuamini mwalimu wetu anatengeneza kikosi, tuamini wachezaji wetu wanapambana kuhakikisha wanapata matokeo. Na imani mechi ile baada ya kupoteza ile mechi, hata wachezaji wetu nao nafsi zao hazikuwa sawa, kwa sababu wao wako kazini, then ile ndio kazi yao. Lakini la pili, wanajua kabisa kuna mashabiki ambao wanaangalia hii mechi na wenyewe wanataka matokeo. Kwa hiyo naomba tuiombee timu yetu ili iweze kufanya vizuri na tupunguze kutoa kashfa kwa wachezaji pamoja na mwalimu. Mwalimu huyu huyu na ndo tulimsifia mechi ya Mswatini ambayo ilicheza hapa. Mwalimu huyu na ndo mwalimu ambaye tulimsifia mechi ya JKT Tanzania ambayo ilichezwa hapa. Na niwaambie tu watu, nimesikia si mastreka wako nje nini. Sawa, sikatai, lakini ziko mechi mastreka wapo lakini wanaamua mabeki wetu. Nadhani kama mechi mbili wameamua mabeki. Mechi ya JKT mchezaji ambaye katurudisha katika mchezo ni beki.
Wilson Nangu ambaye tulikuwa nyuma kwa goli moja, lakini washambuliaji wapo, mwisho wa siku amekuja kuilevel ile mechi beki Wilson Nangu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba tuwe na imani na wachezaji wetu na tusapoti timu yetu kwa vipindi vyote. Kipindi tunafanya vizuri tunasapoti, kipindi tukifanya vibaya vile vile tusapoti. Sio kwa matusi, sio kwa kukashifu wachezaji ambao wao ndio wanajeshi wanaoenda kutuwakilisha sisi mashabiki. Leo unavomtukana golikipa na tunaenda kucheza mechi nyingine 5 mkononi. Akikumbuka matusi ulomtukana golini, akipoteza mechi utamlaumu nani? Kwa hiyo yani tuache hivyo vitu.
Wewe binafsi ukitazama Simba kulingana na mchezo wa juzi, ukikumbuka mchezo uliotangulia wa kundi D ambalo mnyama Simba yupo kati ya Real Bamako na Esperance de Tunis, Tunis kwake ametoa sare. Pengine ukiutazama mchezo sasa wa Simba na Real Bamako pale Mali, unaiona nafasi ya kupata alama tatu na kurejea nazo Dar es Salaam?
Ni mpira. Ujue ukiwa unapenda mpira na ukiamini mpira una matokeo ya uwanjani, hamna kitu ambacho kinachoshindikana. Kuna timu kubwa zinafungwa nyumbani kwao zaidi ya Simba au zaidi ya timu zingine. Nadhani katika vilabu duniani haukosi kutaja Real Madrid, Barcelona, Inter, labda wakina AC Milan, wakina PSG wanafungwa nyumbani. Kwa hiyo swala la kushinda au kufungwa ni mojawapo ya kwenye mchezo. Kwa hiyo sisi imani yetu tunasema hata Real Bamako hata kama wako nyumbani, lakini lengo letu na nia yetu kupata matokeo kwao. Kama walikuja Petro de Luanda hapa wakapata matokeo Benjamin Mkapa, kwa nini sisi tusiende nje tukapata matokeo? Na sio mechi ya kwanza hii, tumepata matokeo kwenye mechi mbili ambazo tulianza, tumepata matokeo dhidi ya Botswana, tumepata matokeo dhidi ya timu kutoka Mswatini ugenini, lakini nyumbani tumekuja kutoka sare. Kwa hiyo huo ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, sasa hivi sio kipindi cha malumbano. Kila mwana Simba ingia anapopajua, apambane, hakikishe tunapata matokeo kwenye mechi dhidi ya Bamako.
Tuachilie mbali Simba na Yanga ambazo zipo ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuzungumze sasa kwa timu zetu nyingine ambao ni Azam FC na Singida Black Stars. Walicheza mchezo wao dhidi ya Chabab Riadhi Belouizdad na wakapoteza kwa mabao mawili. Lakini pia Azam walicheza mchezo dhidi ya AS Maniema ya Kongo nao wakapoteza kwa mabao mawili. Na mchezo unaokuja Azam FC nafikiri yupo kundi moja na Wydad Athletic Club na Singida naye grupu lake si haba. Unaziona timu hizi zikifurukuta kwenye hatua hii ya makundi kwenye CAF Confederation Cup?
Kwanza niwape pole kwa sababu na wao katika timu zilizopoteza za Tanzania na wao wenyewe wamepoteza wakiwa ugenini. Niwape pole, lakini niwaambie haya na ndo mashindano, wasifunjike moyo, wapambane, inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia, watapata matokeo. Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi kabisa, sio mchezo wa siri labda kujificha nini. Hapana, ni mchezo wa wazi. Inawezekana alopoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili akapata matokeo, aloshinda mechi ya kwanza, mechi ya pili akaja akapoteza mechi. Lakini bado safari ni ndefu kwa sababu tuna mechi kama 6. Na then kwenye mashindano haya ukiwa na pointi 10 au pointi 12 au hata pointi 9 ukijiimarisha vizuri unaweza ukatoka hatua hii ukaenda hatua nyingine. Kuna mtu anaweza akacheza mechi zote 6 akaambulia pointi 8 na yeye ndo akawa kinara pale juu. Kwa hiyo mimi niseme tu Azam na Singida Black Star muda bado upo, wajiandae na wameingia kwenye mashindano, wasivunjike moyo, wasijione kwamba ni wanyonge. Wamecheza vizuri. Nimeona Singida labda kuna kitu tu kiliwavuruga ghafla wakafunga goli 2, mwisho wa siku zeni kipindi cha pili chote hawajaruhusu goli na wanacheza vizuri. Hata Azam nao mistake tu ndogo ndogo ambao walifanya, lakini hawakucheza vibaya. Kwa hiyo na imani timu zilizopoteza na zenyewe michezo inayokuja sisi tutafanya vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusimamia, tutafanya vizuri timu zote.
Lipi neno lako sasa kuelekea michezo ijayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mashabiki hususan wa Simba Sports Club?
Mashabiki wa klabu ya Simba mimi niwaambie tu wazilishe dua kwenye timu yetu, sababu timu inasafiri. Nadhani siku mbili hizi, sijajua ni lini, lakini naona itasafiri sababu mechi yetu ni tarehe 30 Jumapili. Kwa hiyo timu yetu inasafiri. Kila mwenye imani yake amuombe Mungu wake timu yetu ifanye vizuri. Lakini kila ambaye mtu anajua ana kitu chochote anaweza kukifanya tupate matokeo, basi afanye hiko. Lakini tuwaambie benchi la ufundi pamoja na wachezaji, tunachohitaji matokeo. Tumeona mechi hapa amepambana, bahati haikuwa yetu. Waende kuongeza spidi na kasi, Wakitoka Mali tuweze kupata pointi 3 ili turudishe imani ya kuhakikisha tunaenda kusonga mbele. Lakini tuambie na viongozi wetu wa klabu ya Simba wahakikishe na wao wanafanya kile ambacho wanachokiweza tuweze kupata matokeo. Then Jumapili tuna mkutano wa wanachama, sijajua kuna wengine watabaki, wengine watasafiri na timu. Watakaobaki tutakuwa nao katika mkutano, lakini watakuwa safiri na timu. Tuambie kila laheri, na kama kuna lolote kutoka kwa wanachama basi washirikiane nao tukapate matokeo inshallah.
Basi mimi nikutakie kila la heri Shabani.
Nashukuru sana, jioni njema.